Ningependa kujua mbona nampenda Mungu,
Asante. Unampenda Mungu kwanza? Hata mimi nampenda Mungu. Unampenda Yesu?
nampenda Yesu.
Hata mimi nampenda Yesu.
Nashukuru.
Sawa ndugu yangu, uliza swali yako.
Mbona Mkristo unapata yeye anapenda anabadilika na kuja Muislamu, lakini nyinyi Muislamu kubadilika kukuja Kristo, nyinyi mbona?
Aha. Hatukuji kanisani. Asante sana Ustadh Hassan. Kwa nini nyinyi wakati ulikuwa Mkristo hujakaa huko lakini ukakuwa Muislamu, na saa hii hutaki kwenda kanisani ukawa Mkristo, kwa nini? Haya, karibu sana.
Shukrani. Ndugu yetu ameuliza swali nzuri ya kwamba kwa nini yani Wakristo
Wanakuwa Waislamu.
wanabadilika wanakuwa Waislamu. Kwa nini Waislamu wasibadilike wawe Wakristo? Si ndio swali hiyo? Kwanza wacha nianze na mimi kwa sababu mimi nilikuwa Mkristo zamani. Nilikuwa Mkristo zamani na nikabadilika miaka ya zamani 1995 nikabadilika. Kwa nini nilibadilika? Mimi nilifanya research ya vitabu kwa sababu nilijiuliza swali. Kwani Mungu ni wangapi? Si ni moja? Na Mungu hawezi lete manabii na dini tofauti tofauti. Amulete Yesu na dini tofauti, amulete Musa na dini tofauti, amulete Muhammad na dini tofauti. Kwa hivyo lazima kuwe hapa katikati kuna maneno. Kwa hivyo nikaanza kufanya uchunguzi yangu, nikafanya uchunguzi wangu, nikaangalia, nikasoma katika Biblia pia, nikaona Biblia inanielekeza pia katika upande wa Uislamu, nikaona Yesu alikuwa anaenda sinagogi, nikiangalia sinagogi ndani ya Biblia naona ni msikiti. Nikaangalia Yesu alikuwa anavaa kanzu. Nikaangalia Yesu alikuwa na akiabudu, anaweka uso wake chini. Hiyo ndio ile mambo mimi nilifanya mimi ni change.
Sasa hiyo ndio nilikuwa napenda nijue. Sasa umenieleza hapo.
Sasa kitu ya kwanza ambayo niliona ndio hii. Kitu ya kwanza ambayo niliona ndio hii. Hiyo ndio ilinifanya kwanza mimi nione hapa, na ningetaka kama uko na simu pia uangalie smartphone yako, unafungua, tukifungua na unafungua, kwa sababu ziko katika mtandao.
Smartphone yako iangalie.
Mimi kitu ya kwanza ambayo ilinibadilisha, nikaona hapa ni lazima nibadilishe ni hii andiko moja kwanza hapa. Kuna andiko moja katika 22:8 kitabu cha Ufunuo.
Ufunuo. Hii ni kitabu cha Biblia na kila mtu aone hii ni Biblia.
Hiyo
Na ni kitabu cha Ufunuo 22:8 ndugu yetu ametoa 22:8 ndio hii.
hii ni ya
Sawa, hii ni kitabu cha Ufunuo. Nafikiri kila mtu anaona. Haya, 22 ndio hii, 8 nayo ndio hii. Ama nianze 9.
ili ungeona.
Ona tu vizuri. Nami Yohana ndimi niliyesikia na kuyaona mambo hayo, na hapo nilipoyasikia na kuyaona, nalianguka ili nisujudu mbele ya miguu ya malaika yule mwenye kunionyesha hayo. Naye akaniambia, angalia, usifanye hivi. Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wa wale washikao maneno ya kitabu hiki, msujudie Mungu.
Sasa hapo ndio kitu ya kwanza ilinitia shaka. Hapa inasema katika Ufunuo ya Yohana 22,
Yohana.
Ufunuo
Ufunuo wa Yohana 22
8 hadi 9.
8 hadi 9. Ikasema, na wale wenye kushika maneno ya kitabu hiki wamsujudie Mungu. Kusujudu wakati hiyo sikuwa najua inamaanisha nini. Nilikuwa nafikiri sujudu ni kupiga magoti, kitu kingine. Tena nikasoma katika 4:10 kitabu cha Mathayo.
4:10 Mathayo.
Nikapata hapo 4:10 Mathayo.
Asante sana. Ndio hii 4:10 Mathayo ni Agano Jipya. 4:10 kitabu cha Mathayo ndio hii. Ndio hii 4:10. Inasema hivi. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Sasa hiyo neno nimeipata kwanza mara mbili. Yesu ameitamuka na katika Ufunuo wa Yohana imetamkwa. Yesu anaambia shetani, wewe nenda zake, imeandikwa umsujudie Mungu. Na pale katika Ufunuo tena inasema wenye kushika maneno ya kitabu hiki wamsujudie nini? Mungu. Sasa nikatafuta namna hii kusujudu ni kupiga magoti ama ni nini? Nikaipata katika Nyakati wa Pili 7:3. Hapo ndio nilipata answer, na hapo sasa ndio nikaanza kuwa na ile shaka shaka.
Hajapata Waislamu hapo. Hajapata Waislamu.
Ngoja kidogo tumalize. Unajua tunaenda swali moja moja.
Mambo ya Uislamu hatuzungumzii.
Juu au ameuliza kwa nini Wakristo wanakuwa Waislamu na Waislamu hawataki kuja katika Ukristo.
Tunazungumzia ibada iliyo kwa Biblia. Hawakuji wa Kristo.
Ndio hiyo nauliza kwa hiyo swali.
Ngoja amalize kwanza.
Ngoja umalize yako.
Tumalize na moja kwanza. Kwa sababu tumekuja hapa tuulizwe maswali za Kiislamu.
Kama unataka ubisha unabisha tu. Nyakati wa Pili 7:3. Haya, ndio hii Nyakati wa Pili 7, Nyakati wa Pili 7:3.
7:3, Second Chronicles.
Haya, 7:3 ndio hii. Inasema hivi, ndio hii hapa.
Wakatazama wana wa Israeli wote uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokwepo juu ya nyumba, wakasujudu kifulifuli.
Hebu kidogo, hebu naomba nafasi kidogo. Sasa hii hapo ndio nilikuja kujua na pia nikauliza mtu akatufafanulia. Kumbe kusujudu, wakasujudu, yani kusujudu unaenda chini namna hii. Hebu soma, endelea.
Inasema wakatazama wana wa Israeli wote uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokwepo juu ya nyumba, wakasujudu kifulifuli hata nchi sakafuni, wakaabudu wakamshukuru Bwana.
Kumbe kusujudu, walisujudu kifulifuli hata inchi. Inchi zini hapa, inchi zini hii, wakasujudu hata inchi sakafuni.
Sakafuni, sakafuni.
Kumbe kusujudu nikapata ni kuweka uso chini, na mimi tangu nizaliwe nilikuwa sijaiweka uso chini. Sasa nikaona hii inafanywa hivi, nikaangalia sasa nani wanafanyaga namna hii. Ndio nikaona wale Waislamu, nikauliza na nyinyi mkiabudu mnafanya nini? Mnaweka uso yenu chini. Na Biblia inaniambia niweke uso chini. Mimi tangu nizaliwe sijaiweka uso chini. Hapo ndio ilinitia shaka kidogo kidogo, basi baka nikaenda hivyo baka nikabadilika. Kwa hivyo hiyo ndio hiyo nilifanya niwe namna hiyo.
Kwa hiyo swali hiyo ndugu yetu ameuliza, kuna tetesi pia kana kwamba Waislamu wananunua Wakristo wanawapatia pesa wageuke wakuwe Waislamu.
Naam.
Ni kweli ama ni ongo?
Kwanza hiyo ni uongo wa mchana.
Huyu alikuwa Mkristo, uliza amepewa ngapi?
Mimi nilikuwa Mkristo mimi.
Uliza amepewa ngapi?
Na wazazi wangu ni Wakristo, for your information. Dada zangu nini wote familia yangu ni Wakristo.
Okay, mimi
Unasikia? Ngoja nikumalizie vizuri.
Umeuliza swali.
Taratibu tu, simeuliza swali. Mimi sikununuliwa na mtu. Nilifanya research yangu, nikatoka nikaingia katika Uislamu. Kwa hivyo sikununuliwa na mtu.
Waislamu na Wakristo ni mabrothers kuanzia Genesis mpaka mwisho na kulingana na historia.
Naam. Naam.
Mimi mwenyewe nimekaa na Waislamu kwa muda mrefu, na kuna Muislamu alinijaribu kunitongoza sana nipeleke katika dini ya Kiislamu kupitia kwa misaada na pesa na kadhalika, lakini mimi nikakataa.
Ndio. Naam. Naam.
Na wewe sasa hapa tumekuuliza hiyo swali vile ndugu yetu amekuuliza, na hiyo swali imeambatana na vile nimekuuliza, na naona unakataa.
Si
Lakini ukweli ya mambo, Waislamu wanatumia fedha kununua Wakristo wakwe Waislamu.
ngoja kidogo, ngoja hadi kidogo. Kama Waislamu wanatumia fedha, nataka nisomee andiko moja hapa. Kwa sababu kwanza hiyo andiko pia ngoja kidogo.
Hii haiko kwa andiko, lakini ni kitu kiko.
Ndio ninakwambia hakuna Muislamu yeyote anatumia pesa kununua.
Si mimi nimetoa ushuhuda, mimi ndio mmoja wao, nilikuwa nilipelekwa
Ngoja kidogo. Basi
Hiyo sasa ni yako.
katika
kama wewe ulikuwa mmoja wao, basi huo mtu alikudanganya kwa sababu ama haelewi dini ya Uislamu inasema namna gani.
Hakuna kulazimisha.
Hakuna kulazimishwa. Korani inasemaje? Hebu leta kitabu yetu, sikia kitabu yetu.
Hakuna kulazimisha, tukupatie pesa na sisi wenyewe tuko na njaa. Wewe namna gani bana?
Alafu nauliza,
Ngoja kidogo tumalize swali moja moja moja.
Ngoja kidogo, tunamaliza hapa.
umekuwa ukisoma Biblia, saa ingine anakuuliza hivyo unaanza kusoma Qur'an, usisome tu hiyo Biblia.
Ngoja kidogo.
Bali si bani
Ndugu yangu,
No, ni ile swali vile iliulizwa.
usinyime uhuru yetu. Hii ni uhuru yetu, usinyime.
Ngoja kidogo. Ali kidogo kidogo Ali.
Inasema hivi, angalia, hakuna kulazimisha mtu kuingia kwa dini.
Ni sawa.
Hakuna kulazimishwa mtu kuingia katika dini.
Unaona, Uislamu unasema usilazimishe mtu awe nini?
Wala hatukupatii pesa sisi.
Kwa hivyo wale watu wanasema wanapewa pesa waingie Uislamu, hawa ni warongo. Hiyo ni nakwambia mchana kama jua inawaka na Mungu anaona.
Mimi sikubaliani kwa sababu mimi nimekaa na Waislamu kwa muda mrefu na mimi najua.
Wewe hujui kwa sababu wewe sasa baada ulipewa ulichukua pesa?
Mimi nilikataa.
Ulikataa. Haya, wewe unasoma kitabu gani?
Mimi nasoma Biblia.
Unasoma Biblia. Unaiamini 100%?
Naamini Biblia.
100%.
Ndio.
Ikisema kitu utakubali.
Ndio.
Na ukikataa?
Kwa nini nikatae?
Ina maana Biblia.
Haya. Haya, 3:11 Luka.
Atakataa hiyo, unajua. Atakataa tu. Atakataa tu. Hii ni kitabu cha Luka 3:11 ndio hii. Inasema hivi, huyu ni Yesu akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Hapa Biblia inasema mwenye kanzu mbili, kanzu si unajua ni vazi gani?
Ndio.
Kanzu.
Kanzu ni nguo, ni aina ya nguo.
Kama gani?
Kama ya nyuma.
Kama nimevalia. Kwa hiyo Biblia inasema mwenye kanzu mbili ampatie ule hana nini?
Maana yake.
Endelea tu, naendelea kukusikiza.
Ndio nakuuliza.
Si wewe ndio
Mwenye kanzu mbili ampatie ambaye hana nini? Hana.
Ndio.
Wewe una kanzu?
Unajua wewe ndio unanifundisha.
Ndio mimi nakuuliza.
Ndio na mimi
Mimi sio mimi nimesema.
si wewe ndio umesoma neno.
Hata sio kanzu peke yake, nikiteremka chini kuna mambo mengi sana yamezungumziwa pale. Kuna mambo mengi. Sasa nimetoa mfano wa kwanza. Inasema mwenye najua Yohana aliongea, lakini hapo chini kuna mambo mengi. Hata chakula naambiwa umpatie, kama huna umpatie. Lakini mfano ile ya kwanza imeanza ni kanzu. Imesema mwenye kanzu mbili ampatie ule hana nini?
Ati ni fumbo.
Alikuwa anamaanisha nini? Njoo tuambie alikuwa anamaanisha nini?
Ilikuwa inamaanisha
Kuja hapa karibu. Njoo karibu tu. Njoo karibu, njoo karibu, njoo karibu brother. Usiogope. Njoo, njoo.
Mbona mmemwacha?
Hajaenda.
Anazungumza tu, si kwa ubaya. Ni maoni tu, ni maoni tu.
Sasa njoo hapa karibu. Sasa unajua unazungumza ukiwa mbali.
uliza huyu.
Haya, wacha niulize mtu mwenye maswali. Swali la kwanza umeelewa? Hiyo ya kwanza umeelewa. Una swali la pili?
Ndio ninayo swali.
Auliza swali la pili.
Mbona mnakataa Yesu sio mwana wa Mungu?
Mbona tunakataa Yesu sio mwana wa Mungu? Sasa kuna mtaalamu hapa anaitwa Sheikh Salim Ngoge, huyo ndio anajua mambo ya Yesu kama ni mwana wa Mungu ama sio mwana wa Mungu. Sheikh Salim Ngoge, sawa.
Naam.
Karibu.
Na nilikuwa nataka huyo jamaa ambaye ameondoka, unajua ameongea kitu ambayo kidogo ni controversial, watu wanaweza sikia wakachanganyikiwa.
Ameenda.
Ila labda ule Muislamu aliyempatia kwanza akamwambia labda alikuwa anamsaidia venye ameongea, lakini naona ameondoka. Yeye Muislamu alikuwa anafuata Qur'ani, kwa sababu inaonekana ule Muislamu alikuwa labda ana uwezo na huyu alikuwa ni maskini. Na sisi katika Uislamu sadaka inapewa maskini. Labda sasa yeye alipewa ile kasadaka akadhani ni kutongozwa anatongozwa. 9:60 Qur'ani. Labda ndio hiyo, maanake mimi nimemuelewa venye ameuliza swali isipokuwa ameondoka. Muislamu anaambiwa mtu ambaye hana uwezo ndio unamsaidia. Labda alisaidiwa kwa sababu hakuwa na uwezo, akadhani anatongozwa awe Muislamu, lakini sio hivyo. Si nini, alafu ni mjibu swali yake.
9:60 nasema hivi: sadaka hupewa watu hawa mafakiri na maskini.
Unaona, haijasema lazima maskini awe wa Kiislamu, hapana. Imesema sadaka hupewa watu hawa mafakiri na maskini. Mafakiri ni wale mtu hajui hata jioni atakula nini, na maskini ni ule mtu hana chochote. Labda yeye alipewa sadaka akadhani ni kutongozwa anatongozwa. Unaona eh? Lakini wachana na hiyo. Swali yako unauliza kwa nini sisi hatukubali Yesu ni mwana wa Mungu. Kitu ya kwanza, huyu Yesu amezaliwa na Mariamu. Ni kweli?
Ndio.
Mariamu ni Mungu?
Mungu unajua mama ya Yesu alitumia Yesu wakati alitumia Mungu alitumia mama mwenye alikuwa fikira.
Asante sana. So Yesu amepatikana kwa uwezo wa nani?
Mungu.
Na wewe umezaliwa kwa uwezo wa nani?
Mungu.
Kumbe Yesu na wewe mumezaliwa kwa uwezo wa nani?
Si ni Mungu.
Asanti. Qur'ani 3:45. Ndio hapo nilikuwa nataka nijue.
Kitabu gani kwa Biblia?
So kwa Biblia nitakuja kwa Biblia.
Tutakuja kwa Biblia.
Tunakuja na hapa. Ujue tuende pamoja.
Asante. Asante. Kwa Biblia nakuja. Kwa sababu wewe kwanza umenikubalia ukaniambia Yesu amepatikana kwa uwezo wa Mungu na wewe umepatikana kwa uwezo wa Mungu. So nyote mmepatikana kwa uwezo wa Mungu. Sasa sikiza Qur'ani inatuambiaje, alafu ndio nikuje kwa Biblia.
Kwa Biblia hiyo kitabu inaitwa aje kwanza?
Hii hakuna kwa Biblia. Hii ni Qur'ani, hii haiko kwa Biblia.
Hii inaitwa Imran, Al-Imran.
Umetuuliza sisi Waislamu, nataka kwanza nikusomee Qur'ani, alafu utakuja kwa Biblia. Usikie Qur'ani kama itamtambua Yesu namna gani. Alafu nikulete kwa Biblia. Haya, utauliza tu.
Ngoja kidogo.
3 3 3 45.
Kuja huko.
3 45.
Qurani si Biblia.
Hebu msome, wewe soma.
Huyu ako dunia gani? Inasema hivi, hii ni Qur'an.
Angalia hii ni Qur'ani, namna tunavyomtambua Yesu katika Qur'ani. Hebu sikiza.
Inasema kumbukeni, kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kuambia zao kazaa pasina kuingiliwa. Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu, mwenye heshima, mwenye heshima katika dunia na akhira, na miongoni mwao waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
Asante.
Naye Na watu maneno ya dini katika utoto wake na katika utu uzima wake, na atakuwa katika watu wema kabisa. Mariamu akasema, Mola wangu, nitapataje mtoto na hali mtu yote hakuniguza? Akasema Mola wake, ndivyo hivyo Mwenyezi Mungu huumba apendavyo, anapohukumu jambo uliambia kuwa basi likawa.
Unasikia? Mariamu anashangaa, nitapataje mtoto na sijalala na mwanaume? Hii ni Qur'an. Nakuja kwa Biblia. Anasema nitapataje mtoto hali sijajua mwanaume? Mungu akamwambia, Mungu anaumba anavyotaka. Anapotaka jambo huliambia kuwa likawa. Yaani Mungu anatamka jambo linakuwa. So Mungu alitamka ndio Yesu apatikane. 1:26 kitabu cha Luka. Funga Qur'ani sasa. Sikiza, ujumbe ilikuja namna gani kwa Mariamu? Mariamu alishangaa, nitapataje mtoto na mtu mwanaume hajaniguza? Akaambiwa Mwenyezi Mungu anafanya anavyotaka. Mungu sahi akisema wewe ni mwanaume ubebe mimba utabeba, kwa sababu Mungu anaweza fanya chochote. Mungu akisema sahi ukuwe mbuzi, unakuwa mbuzi, kwa sababu Mungu ana uwezo wa kufanya chochote. Hauwezi mlimiti, lakini Mungu ni kuumba, anaumba, ni muumbaji. Sikiza 1:26 Luka.
Inasema mwezi wa sita malaika Gabriel alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa maana mali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Asante.
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyopewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Asante.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Kwa nini?
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, na jina lake utamuita Yesu.
Unasikia? So malaika wamekuja kwa Mariamu, wanamwambia umepata neema kwa Mungu, tazama utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume na jina lake utamuita Yesu. So huyu mtoto amepeanwa kutoka kwa nani?
Mungu.
Na wewe ulipeanwa kutoka kwa nani?
Mungu. Mungu.
So mimi na wewe na Yesu tumetoka kwa nani?
Mungu.
Sasa kama zote tumetoka kwa Mungu, sisi ni nani? Mungu anafanyaje? 44:24 Isaya. Sikiza Mungu kazi yake ni gani? Mungu hazai. Sikiza kazi yake ni gani anafanya. Na kupeleka pole pole, sitaki niende mbio. Sikiza kazi ya Mungu anayofanya ni gani? Mungu mwenyewe anafanya kazi gani? 44:24 Isaya.
Angalia huko 24:44 ndio hii, 24 ndio hii. Sawa? Bwana mkombozi wako,
Ukiona Bwana in capital letter inamaanisha Mungu. Unajua hivyo?
Ninajua hiyo.
Haya, sikiza habari.
Bwana mkombozi wako, yeye aliyekuumba tumboni.
Sikiza. Sikiza, Mungu aliyekuumba wapi?
Tumboni.
Kumbe ukiona kitu chochote kimeingia kwa tumbo, kimeumbwa na nani?
Na Mungu.
Na Yesu alikuwa kwa tumbo ya nani?
Mungu. Maria. Maria.
Ya Mariamu. Maana yake ameumbwa na nani?
Mungu.
So mimi na wewe na Yesu na malaika ni viumbe wa nani?
Mungu.
Sio watoto wa Mungu.
Si watoto wa Mungu.
Umenielewa? Sisi ni viumbe wa Mungu. We are the creature.
Swali.
Kwa sababu nakwambia ni sisi ni viumbe wa Mungu. Mariamu ni kiumbe cha Mungu, malaika ni kiumbe cha Mungu, jua ni kiumbe cha Mungu, kila kitu Mungu aliumba. Kwa sababu Mungu hazai. Hivi wewe Mungu ni mwanaume ama mwanamke?
Umeongea mingi sana, simu ni swali.
Kupitia vile aliumba Adam, alisema ya sasa
Ndio nataka nijue.
Usilazimishe huyo maneno ndani ya
wacha mwenzangu.
Tulia kwanza tusikie swali hata mimi nimeuliza kidogo na wewe utauliza swali, mwache Ali.
Tafadhali
Acha Ali, kwa na subra, inna Allaha masabiri. Ngoja kidogo, nataka kwanza huyu anieleze. Mungu ni mwanaume au mwanamke?
Sasa ujue kulingana mimi vile na understand, aliumba Adam kwa ajili ya image yake, si ndio? Mimi nitaweza chukulia kuwa Mungu ni mwanaume. Kivyangu sasa.
Asante. Sasa si unaona mbona mnakataa maoni ya mtu? Wacheni yeye na yeye maoni yake. Na wewe unasemaje?
Kulingana na Quran, Mungu ni mwanaume.
Kulingana na Qur'ani Mungu ni mwanaume.
Yeah.
Una hiyo aya ambayo inasema Mungu ni mwanaume kwa Qur'ani?
601.
601 Qur'ani ambayo inasema Mungu ni mwanaume. Haya.
iseme Mungu ni
Ngoja, usiwe na wasiwasi. 601 Qur'ani haraka.
nayo.
independent mind, hawataki kumpatia nafasi.
Yeye ndiye muumba, yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi. Inamakinikaje awe na mwana hali hana mke?
Asante.
So unaweza kuwa
Hujamaliza hata aya.
inasema, sikia, inasema hana mwana Kwa sababu hana mke.
Mwache, he has a freedom. Haijasema hana mwana kwa sababu hana mke. Hebu rudia Kiswahili. Mbona Kiswahili ni wachana naye kabisa.
Qur'ani, Qur'ani eh?
Rudia Qur'an.
Yeye ndiye muumba.
Kuja concentrate hapo.
Sikiza kwanza. Yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi. Inamakinikaje awe na mwana hali hana mke?
Asante. Aha.
So inamkinikaje hawe na mwana hali hana mke?
Naam.
So inamaanisha lazima akuwe na mke ndiye awe na mwana. So kwani mwanamke anaweza kuwa na nini na mwanamke ndiye awe na mwana?
Asante. Asante sana.
Sio ni mwanaume ndiye anakuwa na ndio lazima akuwe na mke.
So asante sana. Wewe uko wewe hauko na nini? Unajua kila mtu ako independent kwa kuzungumza.
So kwa
Tulia kwanza. Nataka hii haya uirudie na umalize.
Yeye ndiye muumba mbingu na ardhi. Inamakinikaje awe na mwana hali hana mke? Naye ndiye aliyeumba kila kitu, si baadhi yake akavizaa.
Asante. So aya inamalizia inatuambia Mungu ameumba kila kitu, hakuna kitu alicho So kwa mujibu wa Qur'an hiyo uliotoa imesema inamkinikaje awe na mwana hali hana mke, kwa sababu watoto wanazaliwa na nani?
alichokizaa kwa mujibu wa Qur'an. Hata mume anazaa.
Ngoja kwanza. Kuna mwanamke, ngoja ndio nataka tuelewe. Kuna mwanaume anazaa yeye peke yake ama lazima awe na mke?
Bas, lazima awe na mke kama venye Qur'an imesema.
Oh, so ngoja. Ndio nataka tuende pole pole. So huyu anayezaa ni mwanamke, si ndio?
Kabisa kabisa.
Asante. Na Mungu kwa Qur'ani tumeambiwa hana mke na hana mtoto. Lakini kwa Qur'ani sifa ya Mungu tumeambiwa Qur'ani 112 anza 1. Mbona wewe kijana mzuri? Sikiza sifa ya Mungu.
Lakini kwa mujibu wa Biblia Mungu anazaa.
Takuja huko. Haya. Qur'ani sikiza sifa ya Mungu wetu.
Sikiza, sema yeye ndiye Mwenyezi Mungu mmoja tu. Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea. Hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata moja.
Malizia. So Qur'ani inatuambia Mwenyezi Mungu hafanani na chochote.
Afana, kwa mujibu wa Qur'ani.
Ndio anasema hivyo. So katika Qur'ani inatuambia Mungu wetu sio mwanaume wala mwanamke kwa sababu hafanani na chochote, kwa sababu mwanaume anafanana na mwanaume mwenzake. Sawa eh? Na mwanamke anafanana na mwanamke mwenzake. So katika Qur'ani sisi tunajua Mungu hafanani na chochote, na Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Yeye ni kuumba, anaumba. Ndio tunamuita the creator of heaven and earth and everything.
Yeah.
So kila kitu Mungu aliumba, sio kuzaa. Na nipata vizuri eh?
Lakini
Sasa nataka nipate argument yako. Sasa swali yako ni gani? Kwa sababu ya huyu nisamalizana naye na ametulia, alafu niingie kwa huyu mwingine ya swali yako.
so kwa mujibu wa Biblia Mungu anazaa.
Oh, kwa mujibu wa Biblia Mungu anazaa. 51:1 Isaya kwanza. Iko wapi hati ya talaka?
51.
51 kabla sijasahau. Kwa Biblia pia Mungu anauliza swali. Hebu sikiza 51 alafu umeniambia kwa Biblia anazaa.
Kabisa.
Ndio nijue huyu Mungu.
Alafu nikupee haya anazaa.
Kuna shida.
Kuna shida. Kwa Mungu, kumbe Mungu wa Biblia anazaa. Bwana asema hivi.
Mungu, hebu angalia capital letter. Angalia ni capital letter eh? Usiseme ati ni Bwana nini?
Kabisa.
Capital ni Mungu hiyo.
Bwana asema hivi, iko wapi? Iko wapi hati ya talaka ya mama yenu?
Anauliza iko wapi divorce ya mama yenu?
Ambayo kwa hiyo niliachana naye.
Ambaye kwa hiyo hati aliachana naye, kwa sababu kuna watu wanasema ni watoto wa Mungu. Sasa Mungu anawauliza hawa watu, iko wapi ile hati ya talaka ya mama yenu ambaye niliachana naye, kama nilikuwa nimeoa ndio nizae na nini?
Nimeachana naye.
Sasa wewe umetuambia katika Biblia Mungu anazaa. Hebu tupatie hiyo uhondo, maanake hatuna hiyo uhondo. Hebu tupe hiyo aya alafu tufafanue, wala si hatuna wasiwasi. Tuko hapa kufunuana brain ili tuelewe. Unaona, kwa mfano Kenya tumeletewa mambo ya ushoga. Na unajua Anglican, kanisa ya Anglican yamekubali isipokuwa ya Kenya. Wewe unajua hivyo?
Najua kabisa.
Na ni kanisa na wamesema we mwanaume na mwanaume ukitaka kuozeshwa endeni kanisani. Anglican wamekubali, hawana shida. Na hao hao wazungu ndio walituletea Ukristo, wakatuambia nyinyi wa Afrika msioe bibi wawili, oeni bibi moja. Wakaona tumeingia box, leo wametuambia tuoe mwanaume mwenzetu. Haya, kabla tujaenda huko manake naona wanatu brainwash pole pole. Ndio hivyo. Haya, tupe wapi Mungu anazaa kwa Biblia?
Twende Yakobo.
Yakobo ngapi ngapi?
1:18.
1:18. Haya. Mbona haina wasiwasi?
Yakobo iko
1:18. Yakobo iko huko nini?
Mnaniweka parking na
Labda uongee na huyu akikubali, hatuwezi tena kumruka, itakuwa ni madharau.
Iko.
Sasa labda uongee naye akikubali, atulie tusikie swali yako, lakini kwanza ngoja amalize yake, wala hatuna tatizo.
Tunafundishana tu. Tunafundishana.
Hata yeye anatufunza hapa. Kwanza anatuambia Mungu anazaa. Yakobo, waraka wa Yakobo ndio hii.
Ngapi?
1:18.
1:17.
1:10
1:17, 18.
18 aliyosema.
Ama anza 17.
Anza 17.
Kila kitu kiliko kwema, kila
Kila
Kila kutoa kuliko kwema.
kutoa kuliko wema,
Kuliko kwema.
kuliko kwema, na kila kitoleacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika badilika wala kivuli cha kugeuka geuka.
Na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka hushuka wa mianga kwake, wala kivuli cha kugeuka geuka, kwa kupenda kwake.
Kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno lake
Kwa neno la kweli.
la kweli, tuwe kama limbuko la viumbe vyake.
Asante. Ngoja.
Limbuko la viumbe vyake.
So Biblia inasema kwa kupenda kwa Mungu mwenyewe ametuzaa sisi kwa neno la kweli.
Naam. Naam.
So Mungu anazaa lakini sio kwa mke, anazaa kwa neno. Mwarabu anasema kun fayakun, yani anasema iwe na inakuwa. So kwa neno anazaa. Ndio maana Mwanzo ukisema Mwanzo
Ngoja kwanza twende hii pole pole. Umekuja vizuri. Nataka tuende pole pole. Msiingie. Huyu ndiye ametoa. Hii Yakobo.
Sio amemaliza, kwani maswali yote huyu ndiye anajibu ama nini?
Wacha amalize bana. Musimu nini Mkristo bana, musimu nini?
Hai friend, maswali yako kama una
Mwache. Hii Yakobo umeuliza nzuri.
matigiri, hana matigiri.
Hii Yakobo imesema hivi.
sikuwa nimemaliza point yangu.
Oh, maliza kwanza point.
So ndio maana nyinyi mlikuwa mnasema Yesu si mwana wa Mungu, lakini Mungu mwenyewe alimzaa Yesu kwa neno.
Kama una matigiri
So ndio maana Wakolosai 1:13.
Ngoja kabla tujaenda kwa Yesu. Hii haijataja Yesu.
Ndio nilikuwa nakupruvia Mungu anazaa.
Nataka utuelewe vizuri. Hii imesema hivi, ndio nataka nikueleze.
angalia hapo unakuwa jeshi hapa.
Nataka tumalize hii.
Si wacha nikusaidie hiyo maswali.
Inasema, angalia, ngoja kwanza tumalize hii. Ngoja kuweni na subra.
My friend, wacha nikusaidie.
Kuweni na subra, kila mtu atauliza. Angalia, inasema hivi, kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli, tuwe limbuko la viumbe wake. So Mungu akizaa kwa neno kwa Biblia ni ile umesema kwa Qur'an tunasema kun fayakun. Sisi tunasema anaumba, anasema kun fayakun, jambo liwe linakuwa. So hata kwa Biblia anatumia neno linakuwa, lakini kitu kikikua anatuambia kinakuwa ni nini? Mtoto ama inakuwa nini?
Limbuko la viumbe vyake.
Limbuko ni nini?
Limbuko la viumbe vyake.
Inasema inakuwa, ndio nataka
Aya, limbuko ni nini?
Ni kukua.
utueleze limbuko ni kitu
Limbuko
Ni kukua, kimechipuka.
kimechipuka.
kile cha kwanza.
Hicho cha kwanza. Hii cha kwanza kinakuwa ni mtoto wake ama amesema inakuwa ni nini?
So sio ukizaa, akizaa inakuwa si mtoto.
Hapa ametuambia ni Biblia.
Point ilikuwa, sikia, point ilikuwa, sikia, ngoja kwanza.
I don't have any problem. Nataka hivi, angaja.
Point ilikuwa Mungu anazaa.
Point ilikuwa kabisa.
Hiyo ndio point, kwa sababu katika Quran umesema Mungu hazai, lakini kwa Biblia inasema Mungu anazaa.
Kabisa. Asante.
So hiyo ndio point.
Sasa point iko hapa. Akizaa kwa Biblia inakuwa ni mtoto wake ama ni kiumbe yake?
Ama limbuko la
Sasa tunaongea Biblia tuambie.
Ndio nataka nijue. Hapa Biblia imesema inakuwa tuwe kama limbuko la
Sasa wacha Biblia tuambie kama ni mtoto ama si mtoto.
hii kwanza ndio nimalize hii.
So haya ni limbuko.
Hii imesema ni Malizia hii ya mwisho imesema ni nini?
Nani bro?
Hebu ngoja, iko wapi?
Limbuko ya viumbe ndio hii 18,
Iko wapi? Ngoja. 18. Ikuwe limbuko la viumbe vyake.
18. Oh, so Mungu akisema iwe ikakuwa, sisi tunakuwa ni viumbe wa?
Ndio ya mwisho, acha mimi kwama hapa na
Tunakuwa viumbe. Ni sawa.
Oh, asante. Sasa
Sasa wacha.
ngoja. Haya, so Biblia imekubali Mungu akisema kuwa inakuwa ni viumbe. Haikui watoto.
Lakini sasa point ilikuwa anazaa.
Tulia kidogo, tulia kidogo.
Lakini Mungu anazaa.
Tulia kidogo. Haya, Qur'ani 471. Ngoja kidogo. Tunaenda hivyo kwa sababu tumesema Mungu hazai kwa kizazi namna sisi wanadamu tunatumia, hatutumii mdomo sisi kuzaa, sisi tunatumia kizazi. Lakini Mungu tunaambiwa ni kutamka, anatamka neno.
Lakini Mungu anatamka alafu na
Alipotaka bingu alisema bingu iwe ikakuwa. Lakini bingu sio mtoto wa Mungu. Tumeambiwa ikikuwa inakuwa ni kiumbe cha Mungu. Sasa maana yake wakati alisema Yesu awe, akawa ni kiumbe cha Mungu, sio mtoto, kwa sababu ikiwa inakuwa ni kiumbe chake.
haya, soma hiyo Qur'ani 4:71.
Tulia. Qur'ani 4:171.
171 asome.
Sikiza.
Inasema, enyi watu, enyi watu wa kitabu, enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu, wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli.
Naam.
Masihi Isa bin Maryam ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu.
Yesu mtoto wa Mariamu Tulia. So kwa Biblia tumeambiwa ni tamko Mungu alitumia. Kwa Qur'ani tumeambiwa ni tamko lakini ni kiumbe chake, na Biblia imesema akitamka inakuwa ni kiumbe chake.
Amalizie hiyo haya.
Malizia vizuri.
Tunamaliza? Hai, itaenda vizuri sana. Inaendelea kusema tamko lake tu Mwenyezi Mungu alilompelekea Mariamu, na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho nyingine.
Na Yesu ni roho. Hata roho ya paka imetoka kwa Mungu.
Sasa niko na hoja kwa hiyo.
Roho ya inzi imetoka kwa Mungu. Roho ya kila kitu imetoka kwa Mungu. So Yesu ni roho iliyotoka kwa Mungu kama roho nyingine. Roho yangu na yako imetoka wapi?
Soro yangu imetoka kwa Mungu.
Na ya Yesu?
Lakini kwa mujibu wa hiyo aya, ukisoma Kiarabu, roho kama roho nyingine hakuna.
Hebu tusomee.
Soma
Wewe tusomee.
asome kwa Kiarabu kama
Wewe soma. Wewe ndio umesema hakuna.
Angalia.
Wewe soma. Wewe soma.
roho kama roho nyingine hakuna.
Wewe ndio, mimi sikusema hakuna. Wewe soma ambayo imesema hakuna.
Roho
Ngoja,
mkuwa wa kweli.
sawa, sawa.
Mkuwa wa kweli.
Kuja jamaa, kuja jamaa, kuja jamaa, kuja.
Mkuwa wa kweli.
Hujui somo.
Njoo nafasi.
Roho kama roho nyingine.
Wengine.
Nauliza tu kwa Qur'an. Swali moja.
Hakuna shida, hakuna shida.
Moja tu niende.
Watu ni wengi.
Uliza.
Patia nafasi huyu mzee.
Nafasi wengine.
Uliza.
So hiyo nisomee hiyo Qur'ani 2:2 101 100 na Qur'ani 2:116 hiyo commentary.
Haya, sawa.
Niulize swali.
Qur'ani 2:16. Msomee.
Kumbe hata Kiarabu hajui.
Niulize.
Anasema soma Kiarabu.
Msomee, haina shida.
Ayo mmekataa, nilijua utatolea Qur'ani
Na anajifanya anajua.
Msomee, hakuna shida, hakuna shida.
usome.
Msomee.
2:116.
Soma commentary.
2:116, nataka commentary.
Soma commentary.
Nisamuelewa kitambo hiyo. Mimi wala sina tatizo naye. Piga haya yake.
Inasema na makafiri wanasema, na makafiri wanasema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto. Nitakufikia huko pia.
Sawa sawa.
Kwanza naanzia hapa ndio niende huko.
Sawa.
Na makafiri wanasema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto. Ameepukana na hilo Mwenyezi Mungu, bali ni viumbe vyake tu vyote hivyo vilivyomo mbinguni na ndani ya ardhi, si watoto wake, vyote vinamtii yeye
Kabisa.
Kwa utumwa.
kwa utumwa, kwa utumwa.
Soma commentary, soma
Nataka commentary. Angalia kama kuna commentary ya 116.
commentary.
Ndio hii.
Soma.
Ndio hii.
Wakristo wanadai, na ni wewe ujue, na ni wewe.
Yeah, hey, twende sasa. Hapo kabisa. Umekuja.
Wakristo wanadai kuwa wanamuita Isa mtoto wa Mungu kwa sababu ati Mwenyezi Mungu amemuita mwanawe kama ilivyo katika vitabu vyao.
Kabisa.
Lakini ukisoma vitabu vyao utaona kuwa Adam pia ameitwa mwana wa Mungu. Na wala Wakristo hawaamini kuwa ni mwanawe. Tazama Luka 3:38.
So wacha niulize swali. Korani inasema Wakristo wanadai ya kwamba Isa au Yesu ni mtoto wa Mungu kwa sababu ati Mungu amemuita Yesu mwanawe katika vitabu vyao. So swali tu, katika kitabu gani ndio Mungu amemuita Yesu mwanawe?
Huyu hajadefine kitabu gani haswa. Tulia, tulia kidogo, tulia, tulia, tulia kidogo.
So huyu ni mwandishi, huyu ni Farsi, no usimdumishe.
Hii ni commentary, wala sijamdumisha.
Ujue usidumishe ni Farsi.
Commentary, unajua vitabu vya Kristo huwa zinabadilishwa, zinakuja na version. Saa hii kuna King James version, kuna nini, zinakuja na version.
Na hii ni gani?
Hii ni King James version 1952.
So mimi
Saa hii haipatikani kwa duka. So I don't know ile kitabu yeye alilifaa. So ukiniuliza, kwa sababu yeye ndiye alizungumza, labda yeye alikuwa amekisoma hicho kitabu, kwa sababu vitabu vinakuja vikibadilika day by day.
So
Nanipata? So ukiniuliza ni kitabu gani alisoma, sijui, labda tukimuona tumuulize. So mimi nilikuwa nadhani unatoa aya, kwa sababu commentary ni maoni yake.
Ama mimi
So mimi nilikuwa nadhani unatoa aya uniulize swali kwa aya.
So kwa hivyo haujui hiki ni kitabu gani?
Hiyo kitabu sijui.
Haujui. Naweza kupatia?
Ambayo inasema Mungu mahali anasema Yesu ni mwanangu.
Yesu ni mwana wa Mungu. Haya 17:5 Mathayo.
Nipatie. 17:5 Mathayo. Hebu soma.
Kumbe Yesu alipewa kitabu cha Mathayo.
Mbona iko nzuri? We msomee, wala usiwe na wasiwasi. Msomee 17,
Aya ngapi?
Soma hapo 17:5 Mathayo.
anasema 17:5 Mathayo.
17:5 Mathayo.
Naam.
17:5 Mathayo.
Mathayo.
Watu wangekaa kando tumenyana tu na
Wala hakuna shida. Hata mimi nakupenda sana kwa sababu wewe kwanza unaelewa zaidi.
Alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Asante.
Umefurahi eh?
So Mwenyezi Mungu hapa amesema Yesu ni mwanangu.
Hebu rudia aya. Ikisema goja goja goja. Goja goja goja. Ali. Unajua mimi nataka huyu kwa sababu ni mzuri. Ikitaja Mungu ndiye amesema hivyo, mimi naonekana muongo. Rudia hiyo aya tena vizuri, soma tena.
Inasema alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikisema, huyu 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 ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Angalia, tusiongeze wala tusipunguze. Sauti imetoka kwa wingu. Asante. Usijaze wapi Mungu. Ni sauti ndio imetoka. Ndio Biblia imesema tusiongeze Biblia wala tupunguze.
Sasa
Hii sauti ni ya nani?
ni ya Mwenyezi Mungu.
Tupatie mahali inasema hii sauti ni ya Mungu.
Twende Petro wa pili.
Petro wa pili ngapi?
Si Petro alikuwa hapo? Si Petro alikuwa hapo.
Mi nataka hivi, angalia, we need to be in fair game. Nataka tu mahali nasema hiyo sauti ni ya Mungu, hiyo tu. Mbona hatuna wasiwasi? Hebu enda Petro, wa haraka wa Petro.
Waraka wa pili wa Petro ngapi ngapi?
Petro, hebu angalia 2 1 1:18.
1:18, angalia tu. Ikisema tu sauti ile ilisikika ni ya Mungu, basi usiwe na wasiwasi.
Ndio hivi. Sauti hiyo sisi tulisikia ikitoka mbinguni
Na
Kabisa.
tulipokuwa pamoja naye katika mlima ule mtakatifu.
Kabisa.
Nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza.
18 tu inatosha.
Rudia 18. Petro akisema hiyo sauti ilikuwa ya Mungu, mimi
Ikisema hii sauti ni ya Mungu.
Imetoka wapi?
nasimama. Amesema sauti ilitoka mbinguni. Na ni kweli.
Imetoka mbinguni.
Na basi ukiuliza nani anaishi mbinguni, nitakuonesha ni wengi. Enoko yuko huko na nitakutolea andiko. Shetani alitoka mbinguni, nitakutolea andiko. Mimi nataka tu sauti iseme ilikuwa ya Mungu. Malaika wako mbinguni, nitakutolea andiko. Kuna wazee, tulie kwanza, nitakutolea kuna wazee 24.
Alafu sikia.
Mimi nataka tu unipatie.
Alafu utanitolea, alafu nitolee kuna sauti ya malaika alikuwa imetoka mbinguni.
Ngoja. Hatuna shida. Mi nataka hivi, we are not on argument.
Utanitolea hivyo.
Nataka hivi unitolee hii sauti ilikuwa ya Mungu. Hiyo peke yake, hiyo ndio umeshindwa.
Soma hiyo sauti ilitoka mbinguni, soma.
Rudia iseme sauti ni kweli ilitoka mbinguni.
Kabisa.
Haijasema ni ya Mungu. Kama sauti ya radi inatokanga mbinguni.
Hapa sauti ndio kwa mbingu huku.
Hatuwezi kusema ya radi inatokanga wapi?
Hapa juu, inatoka juu.
Juu wapi?
Sio mbinguni, ndio kwa Mungu.
Kwani mbinguni ni wapi?
Aya, nipe andiko sauti ya radi.
Haya, rudia hiyo.
So nipe
Unajua Wakristo wanakucheka kwa sababu tusifanye argument kwa
Hata unachekwa na watu.
hiyo aya, soma hiyo aya.
sababu wanasema hivi sauti ya radi huanga inatoka juu mbinguni. Hatuwezi kusema ati sauti ya radi ni ya Mungu, hapana. Lazima uwe na evidence touchable.
Soma hiyo aya, soma hiyo aya.
Rudia, ikisema sauti ni ya Mungu usimame hapo.
Na sauti hiyo sisi tulisikia
Petro anasema hiyo sauti tuliisikia.
ikitoka mbinguni
Ilikuwa inatoka mbinguni wala sipingi.
tulipokuwa pamoja naye katika mlima ule mtakatifu.
Bas, anasema tulisikia sauti kutoka mbinguni, hajasema ni ya Mungu. My question is, hii sauti ni ya nani? Kwa sababu kuna maneno Yesu anasema hivi, 5:31 kitabu cha Yohana. Sikiza Yesu anasemaje?
Hata ile ya sauti
Yohana 5:30. Mimi nataka tu tupatie. Unajua sisi hatuna kupinga, tunataka kujielimisha.
Unajua nyinyi mnakataa.
Hatujakataa because hakuna untouchable evidence.
Acha hata hujui nataka. Unaona hata hujui nataka kusema nini, unasema unataka unasema. So acha asome hiyo aya kwanza.
5:30 ngapi?
Anza 37
37.
Naye Baba aliyenipeleka
Yesu anasema naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia.
amenishuhudia. Sauti yake
Sauti yake Mungu.
hamkusikia wakati wowote.
Sikiza, huu ni Yesu. Anasema sauti ya Mungu hamkusikia wakati wowote. Tulia, malizia.
Wala sura yake, wala sura yake hamkuiona.
Yesu anasema wala sura ya Mungu hamkuiona, wala sauti yake hamkuisikia wakati wowote. Sasa mimi na Yesu, ili tuonekane hatuelewi, tupatie hii sauti ilikuwa ya nani?
Wacha nikwambie.
Kwa sababu wewe umesema sauti ilitoka mbinguni, ikasema huu ni mwanangu. Haujatuambia hii sauti ni ya nani specific, na Biblia inasema usiongeze wala usipunguze. Ndio Yesu anasema naye Baba aliyenipeleka, maanake aliyenituma, kunipeleka, kukutuma, amenishuhudia sauti yake hamkuwahi sikia wakati wowote. Wakati niko shule niliambiwa wakati wowote, maanake haijasikika.
Haijasikika.
Mwalimu wangu wa Kiswahili. Sasa wewe umetuambia hii sauti ni ya Mungu, na naona mtakupingana na Yesu, hata sio mimi. So wewe utakuwa unampinga Yesu. So your argument iko wapi?
So hiyo incident umesoma hapo, Yesu hakuwa anamaanisha wale wanafunzi ama wale watu wenye walikuwa wamekubali neno kusikia, lakini kuna wale watu walikuwa hawafati maandiko. Ndio maana Yesu anawaambia kwamba hakuna wa kusikia neno sauti ya Mungu.
Sasa wewe tupatie, ngoja nataka hivi,
So lakini sasa
Tafsiri yako.
angalia, nataka tuwe mwacha
Lete Mungu sauti yake.
ako nini, mimi nataka tuwe wapole na tuelewane. Hatuko kubishana wala ni sisi Waislamu nataka tu untouchable evidence. Je, kuna mahali inasema sauti ilikuwa ya Mungu? Yes or no?
So mimi nakuuliza swali, sawa? Kuna mahali sauti imewahi toka juu ikakuwa sio ya Mungu?
Uliza Yesu amesema
Sasa hiyo ni swali lingine. Ako sawa, ako sawa, ako sawa. Yeye ako sawa.
Niko sawa.
Yeye amekosa, maanake ukisikia niulize swali lingine ndio ungetujibu kwanza, utuambie hii imeandikwa hapa ni ya Mungu, ili tuonekane sisi twadanganya watu, lakini umeikosa.
Sio ati nimekosa.
Sasa kama umekosa, umetuuliza kama kuna sauti isaitoka mbinguni ambayo sio ya Mungu, wakati mimi najua mbinguni mpaka kuna wazee wako huko, so siwezi differentiate sauti ni ya nani.
Lakini mimi mahali nasema, mimi sikia, mimi mahali sasa,
Kwa mfano 7:11 kitabu cha Ufunuo wa Yohana, kuna mpaka wazee wako huko. Sasa wazee wagoja na hakuna sauti imesema ya Mungu ilisikika.
lakini sauti yao haijawahi sikika. Sauti imesikika ni ya Mungu peke yake.
Wapi hiyo andiko sauti ya Mungu ndio ilisikika?
Si nimekupea hiyo 17:5 Mathayo. Na Petro alikuwa hapo na akaprove hiyo sauti
Haijasema ni sauti ya Mungu,
Haikuwa sauti ya Mungu.
ilitoka wapi.
amesema imetoka mbinguni.
Lakini imesema kwani Yesu anaweza kuwa mtoto ya nani kama sio wa Mungu?
Hakuna mahali hata imesema ni Yesu. Sauti tu ilitoka mbinguni. 11 7:11.
Ilikuwa inaambia nani?
Haijasema ni nani. Tusijaze. Unajua hii kujaza jaza ndio huwa tunaharibu.
Na mnataka kujaza jaza.
7:11.
Na malaika wote, na malaika wote walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi cha hao wazee na za wale wenye uhai wanne.
Alafu tusikie swali lingine. Na ndio hiyo nini inakuja. Tuendelee wewe.
Hey, treni, treni, hey.
Tuendelee.
11 ndio hii. Na malaika wote walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi na za hao wazee na za wenye uhai wanne.
Sikiza, na kuna wengine wenye uhai wanne, kuna wale wazee wako huko, kuna malaika tumeambiwa wako huko.
wanne.
So sauti hatujapata specific ni ya nani, na hatuwezi kuongeza wala kupunguza. Labda uwe kama wale wachungaji wa kanisani wengine wanaongeza mahali hakuna, so tusiongezange vitabu, na ndio unaona tumepotea kwa sababu ya kuongeza.
Kuna swali eh? Kuja pande hii.
Kama haijasema specific, wewe ndio umejaza ni ya Mungu na mwingine atajaza ni ya kitu ingine, so hatuwezi kujaza. Haya, lete kuja hapa.
Kuna huyu hapa.
Huyu aliuliza mapema. Huyu alichukua mkono mapema sana, na yeye tumsikie.
Alafu kidogo mungesonga nyuma bana.
Sasa
Hapa lengo ni kufunguana kichwa. Alafu mimi nataka ndio tukuje kwa critical, maswali ya critical sana.
yani tunajaribu kuzungumza tu.
Nataka tuingie huko mpaka kuenda kwa choo, kwa maji na nini, usafi na nini, na Muhammad nani na nini. Haya, wanakuita nani?
Francis,
Francis, asante. Mkristo ama Muislamu?
mimi niko hapo katikati.
Sasa unaona? Sasa tumepata mtu wa katikati sasa. Huyu sio Muislamu wala sio Mkristo. Hebu lete hoja yako.
Swali nilikuwa nauliza hivi, isipokuwa mimi nilizaliwa kwa familia ya Kikristo, lakini sasa unajua ukiwa mdogo hivyo, lakini ukishakuwa mkubwa nikajua Waislamu na Wakristo.
Okay.
Sasa mostly nimesikia kwa hiyo mjadala yako, wewe unazungumzia tu mambo ya Yesu, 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 na unasema nyinyi ni Waislamu. Waislamu mnamjua Yesu?
Swali nzuri sana. Kwanza hatumzungumzii Yesu. Yesu ni ile swali inavyokuja ndo naenda huko.
Wangeniuliza Muhammad ningewajibu Muhammad. Wangeniuliza kwenda kwa haja na maji ningewajibu hiyo, singeenda kwa Yesu. Sisi Waislamu tunamjua Yesu. Swali nzuri sana.
Yesu ni nani? Yesu ni nani kwa Uislamu?
Yesu ni nani kwa Uislamu? 61:6 Qur'an. Wala siendi kwa Biblia. Yesu ni nani katika Uislamu? 61:6 Qur'an. Sikiza.
Sikiza tu pole pole, iko hapa.
Yaani ukiuliza swali yako inaenda direct. Ehe.
61:6 Qur'ani inasema.
Ehe.
Kidogo tu baba.
61:6 Qur'an.
Ndio naenda kwake.
Anataka ajue Yesu ni nani katika Uislamu. Sikiza vizuri sana.
Leo atajua.
Tena ukiuliza tunaenda direct. 61:6 ehe.
Ukisikia 61 ndio hii. Nafikiri imeandikwa 61.
6.
69 ndio hii.
Ehe.
Iwe mbele mbele.
Hajaelewa. Hii Qur'ani inaanza right inaenda left. Yaani hii inaanza right ikienda left. Sio kama hii vitabu vingine inaanza left ikienda right. Si tunaanzanga right tukienda left. Hata tukikula chakula tunakula na right. Tukisalimia mtu tunamsalimia na mkono ya right. Mambo ya Waislamu inaanzanga right ikienda left. Haianzangi left ikienda right. Hiyo ndio Uislamu hiyo. Na Muislamu hawezi kusalimia mpaka na left.
Tukuje
Asikiza kwa Yesu
Kwa swali.
tu kwa nini?
61:6 kwa point, main point.
Na wakumbushe.
Uislamu tunajua Yesu, kuna mtu anaitwa Yesu kwa Uislamu.
Sikiza ndio hiyo
Umenyamaza? Na wakumbushe aliposema Nabii Isa bin Maryam kuambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, nisadikisha yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati na kutoa habari njema ya mtume atakayekuja nyuma yangu ambaye jina lake litakuwa Ahmad au Muhammad.
Au sikiza kwanza, jina Yesu venye umeuliza kama kwa Uislamu kuna mtu anaitwa Yesu. Yesu inatumika kwa East Africa peke yake. The original name anaitwa Isa ibn Maryam.
Isa.
Kwa sababu Mariamu hakuzungumza Kiswahili. Kwa sababu ukienda kwa wazungu wanamuitaje? Yesu kwa wazungu wanamuitaje?
Jesus.
Jesus. Sasa nataka unieleze kitu. Manake nataka nielewe. Wewe ni mtu umepita shule. A name of a person is a noun, si ndio? Is a name of a person keep on changing. Ukiitwa Otieno, ukienda kwa wazungu watakuitaje?
Kwa Kikristo, kwa Kikristo tunamuita Yesu, lakini nyinyi kwa Uislamu mnamuita Isa.
Sio kwa Kikristo. I need to understand something. Sijauliza Yesu na nataka nijue Mariamu aliyemzaa, kwa sababu jina ya mtu kama mamako akikuzaa kuite Otieno, uende kwa wazungu atakuita?
Kuna Christian name na
Sijauliza Christian. I need to understand. Kwa nini nikiitwa Kamau, mi nimezaliwa Kiambu, mamangu aniite Kamau kwa mfano. Nikienda kwa wazungu ataniita Kamau. Wacha hata tusitumie yangu, tuende kwa viongozi. Kuna mtu anaitwa labda Uhuru, akienda kwa wazungu anamuita Uhuru. Mtu anaitwa Ruto, akienda kwa wazungu atamuita Ruto, kwa sababu the name of a person is a noun, does not change, haibadiliki. Kama unaitwa Momanyi, ukienda kwa wazungu atakuita Momanyi. Lakini ukiona the name is keep on changing, kuna kitu inafichwa hapo. Jina ya mtu haibadiliki. Na wewe nikikuuliza, Mariamu alipomzaa Yesu alimuitaje?
Kwa lugha yake.
Na hakuongea Kizungu na hakuongea Kiswahili.
Kwa lugha yake.
Nilikuwa nimekuuliza swali ya kwanza
Aya, swali ya kwanza nimekujibu kuwa sisi tunamwamini Muhammad Yesu ni nabii wa Mungu, tunamwamini.
umekujibu ni Isa. Kwa Uislamu mnamuita Isa, si ndio?
Na ndio anaitwa Isa ibn Maryam. Yeah.
Na most of the sasa na Muhammad naye ni nani?
Aya, 48:29 Qur'ani. Wewe nimeona unataka kuelewa 48:29 Qur'ani. Ukiuliza mimi nakupa.
Sababu hatujaona kwa Biblia mahali penye wameandika Muhammad. Mbona kwa Qur'ani kuna Isa ambaye ni Yesu?
Asante. Asante sana, kwa sababu Qur'ani ni kitabu kilichotoka kwake Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu hasahau chochote. So Mwenyezi Mungu aliweka kila kitu. Tulia kwanza, nitakuja huko. Wewe hiyo sasa, wacha tumalizane na huyu. Tutakuja huko utanieleza. Haya, ameuliza Muhammad ni nani? Haya.
Kwa Biblia takatifu.
Ngoja kwanza wewe angalia.
Sababu Qur'ani ni translation ya Qur'ani ni translation from Old Testament to Arabic.
Haya,
Qur'ani ni translation ya Old Testament to Arabic.
Aya, asante, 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 asante. Nimekuelewa. Ngoja kwanza soma hiyo aya. Soma kwanza hiyo aya. Unajua hizi zinaitwa propaganda because we don't have any attachable evidence ambao Qur'ani ni ya Kiarabu kutoka kwa Old Testament hatuna. Wewe umeniuliza Muhammad ni nani?
Kwa Biblia.
Don't expect mimi ni ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Sasa soma Biblia useme Muhammad alifanya nini kama vile Yesu alifanya.
Kwanza don't expect mimi uniulize nikujibu kwa Biblia kwa sababu mimi ni Muislamu.
Inafaa nitoe katika Uislamu kwanza. Sisi tunaabidi Muhammad ni nani? 48:29 Qur'ani.
Muhammad, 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 Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Sikiza, Muhammad is a prophet of God. Yaani Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa Qur'ani. Kwa sababu tulia, tulia. Oh, si usinene na hiyo. Kwa sababu wewe umeniuliza nyinyi kama Waislamu mnatambua Muhammad ni nani, nikakujibu sisi tunatambua Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Na wewe uliniambia wewe uko katikati. Kwanza wewe sijui unatetea Ukristo kwa nini wakati wewe umesema wewe sio Mkristo? Wewe unatuambia wewe uko katikati. Yeye amesema sio Muislamu wala sio Mkristo. Tuwe fair. Unaona eh? So amesema alizaliwa, amezaliwa akiwa Mkristo, lakini yeye personally amesema yeye sio Mkristo wala sio Muislamu. Sasa ndio akiniuliza swali mimi namsomea kama Muislamu. Siwezi kwenda kwa Biblia kwa sababu wewe sio Mkristo, huiamini Biblia. Mpaka ukiri saa hii useme tena umehamia huko kwa Ukristo ndio nikutolee kwa Biblia, kwa sababu wewe kwanza umetuambia wewe sio Mkristo wala Muislamu, wewe uko katikati. Na ulipouliza swali nimekujibu kwa upande ya Uislamu. Fair game. Ah, umekubali. Haya, wacha tusikie. Haya, wacha tusikie huyu.
Ngoja ngoja kidogo. Ah, ni huyu, ni huyu. Ni huyu. Moja moja.
Sawa, wewe tumemaliza. Si tumemaliza, hatujafukuza, si tumefanya fair, ameuliza swali yake. Ni huyu sasa, tuwe fair.
Watu ni wengi.
Mimi narejea kwa swali ya ndugu hapa.
Naam.
Kwa ile alisema si Yesu sauti ikatoka mbinguni, si ndio? Sauti ikatoka, si sijaelewa vizuri vizuri. Situambie hiyo.
Ametoa amesema 17.
Ilikuwa ni
Goja kwanza. Goja, tutasoma. Lakini brother, goja. Huyu mimi naelewa watu aina hii, mimi nawajua. Hatuko kuonyeshana nani anajua zaidi. Unauliza swali because kuna watu wengi, kila mtu anauliza na understanding ya mtu iko nini.
Si ndio? Akasema huyu ni mwana.
Hata na huyu pia ako na swali moja. Wacha huyu aulize. Umeuliza alitoa aya gani? Alitoa 17:5 kitabu cha Yohana. Hizi aya tunazo, hebu irudia. Alafu aulize nini? Mathayo, alafu aulize swali yake. Si tunaogopa Mungu peke yake. Hatuwezi kwa sababu sote ni binadamu, unaona? Hebu sika 17:3.
Kama tunakuogopa tungekuja Hatuogopi
Mwache. Huyu namjua, namjua labda. Unajua kuna watu wanatuogopa ile mahubiri yale tunasema, kwa sababu kwanza upande wa sadaka tunapoambia Wakristo, tunapoambia ndio hiyo, wala sina yake. Venye tunasemanga watu wasitoe sadaka wakapatia mchungaji, sadaka inafaa kupewa maskini. Tunapigwa sana vita, na hiyo ndio haki. Maskini ndio wanafaa kula, lakini tulia. Haya, 17:3. Nitakuja kwako, nitakuja kwako.
Inasema hivi, ndio hii baba. Alisema 17:5 kitabu cha Mathayo. Alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, huyu ni mwanangu.
Huyu ni mwanangu, si ndio? Huyu ni mwanangu.
Imesema Ya.
Mpendwa wangu.
Kabisa. Na haijataja nina hatujaelezwa nani.
Mwana wangu.
Hatujaelezwa kwa sababu Angalia brother.
Yesu ni mwana.
Hatuna hiyo ni maoni yako. Tulia Ali. Nataka ni wahando hao wanake wanani. Imesema huyu ni mwanangu mpendwa wangu. Hakuna mahali imesema hii sauti ni ya Mungu. Biblia inasema usiongeze wala usipunguze. So wewe unaongeza ni Mungu. Sasa wewe unaongeza utaongezwa mapigo. So tulikuwa tunataka Yesu alitoka wapi? Ndio swali yako hiyo. Asante sana. Yesu alitoka wapi? Ndio swali yake hiyo. Ingia 1:26 kitabu cha Mathayo, cha Luka. Na ndio tulianzia. Alitoka kwa Mungu. Anaturudisha nyuma. Yesu alitoka kwa Mungu. Vyenye wewe ulitoka kwa Mungu, haukutoka kwa shetani. Hata shetani ametoka kwa Mungu. Kila kitu kimetoka kwa Mungu. Yesu alitoka kwa Mungu. Acha. Yesu alitoka kwa Mungu.
Tuendelee.
Kila kitu kimetoka kwa Mungu, hakuna kitu kilitoka nje ya Mungu. Hata paka na panya, kila kitu imetoka kwa Mungu. Hata Muhammad ametoka kwa Mungu, malaika ametoka kwa kila kitu. Na ndio nikakwambia hata Muhammad ametoka kwa Mungu, shetani ametoka kwa Mungu, kila kitu kimetoka kwa Mungu, majini wametoka kwa Mungu, wachawi wametoka kwa Mungu, hakuna kitu imetoka tofauti kwa Mungu. Tulia wewe, kila kitu imetoka kwa Mungu.
Sasa mimi nataka nielezewe mwenye alisema huyu ni
Haijaeleza na hatuwezi ongeza.
Biblia haijasema ni sauti ya nani.
Na hatuwezi ongeza baba, hatuwezi. Ndio imesema huyu ni mwanangu na hatuwezi ongeza.
Biblia haijasema ni ya nani.
Lakini kuna moja imetaja ni nani? Imesema 4:22 kitabu cha Kutoka. Haraka haraka. Alafu kuja mwenye swali. Alafu uje pia. Njoo, tunataka tukuone. Alafu hapa nataka watu wasonge kidogo. Maanake hata sisi tuna maswali. Tunataka tuulize swali moja mbili pia.
4:22.
4:22. Angalia kama hii inataja vizuri. Inasemaje?
Nao mwambie Farao, Bwana asema hivi.
Sikiza. Bana, ni capital ama sio capital?
Capital.
Amesema umwambie Farao. Maanake ni Musa anatumwa kwa Farao. Anaambiwa aambie Farao Mungu anasema hivi. Sikiza, Mungu alisemaje?
Anasema hivi, Israeli ni mwanangu mimi.
Israeli Sikiza, Mungu Sikiza, hapa iko very clear.
Mzaliwa wangu wa kwanza.
Mungu anatuma Musa kwa Farao, anamwambia nenda uambie Farao Israeli ambao ni Yakobo, si ndio hiyo? Anamwambia Israeli huyu ni mzaliwa, ni mwanangu mzaliwa wa kwanza wa
wangu.
Wangu.
Si iko clear? Ngoja, niko kwa watu wengine. I don't know kwa nini una buba nyingi. Sawa? Hii ni ya kwanza, sawa? Haya, 5:9 kitabu cha Mathayo. Unajua ukiuliza mimi nakufunza ile iko, lakini ile ya Yesu mimi ndio nataka unipatie kama hiyo very clean, something clean. Sikiza hii nyingine. Haya, 5 Mathayo 5:9.
5:9.
Angalia hapa na macho yako.
Mambo ni ya Mathayo inasema, heri wapatanishi, heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu.
Biblia inasema heri wapatanishi, kwa sababu hao wapatanishi wataitwa nani?
Wana wa Mungu.
Asante. So wewe ukikuja unipatanishe mimi nikiwa na matatizo labda na mke wangu, na wewe utaitwa mwana wa nani?
Wa Mungu.
Wewe umezaliwa na Mungu?
Hapana.
Sijui kama umeelewa. Umeumbwa na nani?
Na Mungu.
Lakini kwa sababu umefanya ile kitendo kizuri ndio wanakuita kwa Biblia mtu mwema, walikuwa wanamuita nani?
Mwana wa Mungu.
Mimi najua wewe unaelewa. Kuja bro. Kuja bro. Kuja bro. Kuja bro. Kuja bro. Watu ni wengi bro. Wewe kwanza tusakwe.
Swali langu la kwanza kwa Waislamu. Mimi kadiri wanavyonieleza ni kuwa nyinyi mmesimuka kutoka kwa kizazi cha Ishmaeli mwana wa Abrahamu. Hilo ni kweli ama ni uongo? Swali lingine.
Ngoja kwanza tunaanza na hiyo. Kusema Waislamu wametoka kwa kizazi cha Ibrahimu, wametoka kwa Ismaili, hiyo ni uongo. Kwa sababu kabla ya Ismaili Uislamu ulikuwako. 2278 Qur'ani. Unajua mimi naendanga kwa pale umeuliza 2278. Sikiza vizuri. Kabla ya Ismaili kuzaliwa Uislamu upo. Sikiza habari 2278 Qur'ani. Njoo hapo uone hii Qur'ani. Hii kuja uone hii ndio Qur'ani.
Angalia.
Sikiza inasemaje?
Na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa. Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini. Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu. Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko.
Unasikia? So kabla hata ya Qur'ani Mwenyezi Mungu tena tunaambiwa hii dini ya Uislamu ni mila ya baba yenu Ibrahimu. Sijui kama unanielewa? Tulia kwanza. Kabla ya Ibrahimu sasa, ambaye wewe umesema Uislamu tumetoka kwa Ismaili, kulikuwa mtu anaitwa Noa ama Nuhu. Unamjua?
Ndo.
Noa ama Nuhu.
Namfahamu.
Alikuwa kabla ya Ibrahimu mna mbali sana Noa. Wale waliangamizwa na maji kaumu yake, unajua eh? Sikiza naye alikuwaje 71 28 Qur'ani. Sikiza naye anasemaje, waambie watu wake 71 28.
71
Alafu nitakuja kwa Musa.
71 28.
Hii ni Qur'ani. Ameuliza Uislamu. Maana lazima ni deal na Qur'ani.
Sisi hatujatoka kwa Ismaili, tulikwanga hii ya mwisho. Sikiza sasa. Nabii Nuhu anasemaje?
Ya simu. Mola wangu
Nabii Nuhu anasema Mola wangu
nisamehe mimi na wazee wangu,
nisamehe mimi Nabii Nuhu na wazee wangu. Wakati gharika inakuja ndio aliomba Mungu nisamehe mimi na wale wazee wangu wale wamenikubali.
na kila aliyeingia nyumbani mwangu
Na kila aliyeingia nyumbani mwangu, maanake kwa ile nini alikuwa amejenga safina.
hali ya kuwa ni Muislamu.
Sikiza, kumbe wakati wa Nabii Nuhu kulikuwa na Waislamu.
Waislamu wanaume na Waislamu wanawake.
Nini maana ya Uislamu kwanza? Uislamu ni nini maana yake? 3:68 Qur'an. Uislamu nini maana yake? Ndio ufahamu vizuri. Uislamu ulikuwako mpaka na Nabii Adam. Uislamu ni nini maana yake? 3:68 Qur'an, haraka haraka. Sisi hatujatoka kwa Ismaili venye watu wanasemanga ati Uislamu umetoka kwa Ismaili, Wakristo wametoka kwa Isaka, sasa wote ni wamoja, hakuna kitu kama hiyo. Ni propaganda tulizoletewa na tukaingizwa ndani. Na ndio unaona mzungu ni mjanja sana my friend. Kwa venye nilikuwa nimeambia wale walikuwa mwanzo, tumeletewa ushoga Kenya na haijatoka iko sahi. Alafu mzungu mjanja sana, akichora Yesu anachora ni mweu, akichora malaika anachora ni weu, akichora shetani anachora ni nani?
Mweupe. Mweupe. Ni sisi.
Mwafrika
Anachora ni mweusi kama mimi na wewe. Unajua anataka kuonyeshaje? Anataka kutuonyesha sisi wa Afrika tumetokana na mashetani, lakini yeye mzungu ametokana na Mungu. Alafu tulia, anasema ukisoma katika vitabu vya biology, hizi ilikuwanga ni history, tulikuwa ni geography.
Geography.
Yaani ati sisi tulikuwa sijui nyani
Katika mkia.
History.
history, umenikumbusha.
History.
Nilisoma na nikaona hao watu wanatubeba ujinga. Ati sisi tulikuwa gorilla wa Afrika. Kwanza tena inaletwa mtu mweusi, tukakuja tukakatika mkia, tukasimama. Kwani siku hizi gorilla za siku hizi mbona hazibadiliki? Unajua pia wewe unafaa unakaa chini unaangalia huyu mzungu vyenye anakukujia, ana mazuri
Those are creative because they want to analyze. Eh?
Unaona
Passing of the education. Don't you see? But the real sense is not like that.
Bas, lakini akifunza mtoto hivyo ndio kitu inaingia. Kwa nini?
kwa akili.
Kwa nini kwao wasiambie pia wazungu walikuwa hivyo wakakatika mkia? Mbona anatuletea sisi wa Afrika? Kwa sababu angalia, ndio nikakwambia ukija Afrika kwanza kabla mzungu hajakuja, wewe tuseme umetoka pande ya Kisii, wazee wa huko walikuwa wanaoa mke mmoja ama wawili ama watatu?
Zaidi ya watatu.
Zaidi ya watatu. Wakati mzungu alikuja akasema hapana, oeni kamoja na ukioa wawili ni dhambi. Lakini saa hii ametuambia mwanaume ako ruhusa na anakubaliwa kuoa mwanaume mwenza.
Mwenzake.
Sasa the same person kabla sija kwa sababu
Kanyagia hapo sasa.
Haya, ngoja kidogo basi, malizana na huyu.
Pope namalizana, Pope juzi aliulizwa kuhusu hao watu akasema sione haja ya kuwasukuma sana, acha tu nao waendelee na mambo yao.
Zuia, zuia.
So lakini tuache kwa sababu ni serikali ndio hiyo, na sasa hiyo hata huwezi fanya kitu. Kenya si imeingia kwa mtego, na ndio hivyo watoto wetu watafunzwa hizo, na ndio itakuwa ndio inaisha hivyo dunia. Lakini tusiingie huko, tumalizie hii Uislamu maana yake nini? 3:68 Qur'an. Wewe nilikuwa nataka
67 tuanzie.
mimi nimekuambia 3:68 Qur'ani, 3:68.
Haya, watu wanaokaribia zaidi Ibrahimu, tungeanzia hapo. Umeona semaje? Oh, 378 68, si ndio hii?
68
Ndio hiyo aya inaendelea.
ama 98.
Kuna aya imenitoka. Hii najua tu hii ya Ibrahimu nani
Nani?
kidogo tu ni hapo tatu Aya inanitoka tu maana ya Uislamu 64
68 hapo, 64. Ndio hii. Ndio hii. Sema, enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, Mayahudi na Manasara, njoni katika neno la sawa baina yetu na baina yenu, ya kwamba tusimwabudu yoyote ila Mwenyezi Mungu, wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote, wala baadhi yetu tusiwafanye wengine kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu au pamoja na Mwenyezi Mungu. Wakikengeuka, semeni, shuhudieni ya kwamba sisi ni Waislamu, tumenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu.
Maanake wakikataa So Uislamu, maana ya Uislamu ni total submit to the will of your creator. So maana ya Uislamu ni kunyenyekea amri za Mungu. Unanielewa? So ukisikia mtu anakuambia mimi Muislamu, maana yake ananyenyekea amri za Mwenyezi Mungu. Anaangalia Mungu amesemaje hapa, Mungu amekataza gani, Mungu amesema hii ikubaliwe, hii ikataliwe, hivyo ndio tunafuata. Hebu lete swali lingine.
Sasa swali lingine, hata naona ushariguzia. Mimi nilikuwa nashindwa mbona mila zetu hapa Afrika wazungu wanazipinga.
Lakini ukifuata za kwao huko wataka wakazilete huku tukazifuata. Mfano nyinyi naona mna mke zaidi ya mmoja.
Kabisa.
Mimi nilikuwa nataka nifahamu nyinyi mnaruhusiwa kwa dini yenu kuoa mke zaidi ya mmoja kwa sababu ipi?
Asante kwa sababu hii Qur'ani 4 Suratu Nisa 3. Yaani maswali mazuri sana umeuliza. Na mimi nataka kwanza kwa Biblia wapi inasema uoe mke mmoja, kwa sababu wale walikuwa zamani walikuwa wanaoa zaidi ya mke mmoja.
Hizo maswali mke hata hiyo moja
Unajua mzungu ni mjanja kwa kila kitu. Anapokuja anajua hawa Afrika kama juzi ilipokuja corona wakaona hawa Afrika wakufi. Manake labda walikuwa nadhani tutakufa na corona, lakini sisi wa Afrika Mungu anatukinga alhamdulillah, na anatupenda, mili yetu ina nguvu. Lakini Mwafrika tatizo yake ni kuona kama mzungu ni family ya Mungu. Hiyo ndio tatizo peke yake. Lau Mwafrika angejiamini, Afrika kuna dhahabu, kuna kila kitu, lakini mzungu anakuja anazichukua hapa alafu anakutawala na hizo hizo. So sisi ndio tuko na ujinga, inafaa tutoe hiyo ujinga wa Afrika. Na ndio unaona rais wa Afrika akijaribu tu kitu, Magufuli amerani nchi bila hata kuenda kwa wazungu kuchukua msaada.
ananyoroshwa.
Sio lazima unaweza.
Haya, twende
Sasa si unaona, kwa sababu hawataki Mwafrika amke. Sikiza habari.
habari ndio hii, sikiza.
Kwa nini tunaoa mke zaidi ya moja? Kwanza kabla ya kumalizia ni kwa sababu kwanza maumbile ya Mwafrika sio kama mzungu.
Zaidi ya moja
Mzungu anaweza lemewa na wake wawili kwa sababu hawana nguvu. Waafrika tunakula vitu ambao ni genuine. Na nielewa, vitu ambao ni fresh, vitu ambao mzungu anakula vitu ambao vimewekwa kwa fridge kwa muda mrefu. So ni kama second, hana nguvu. So alipoona sisi tuna nguvu, anaogopa mzungu, msiwe wengi mkawa overrun wao. Sasa lazima muwapunguzwe, ndio mnaletewa mpaka hizi tabia. 4 3 haraka haraka.
inasema, na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake. Basi oeni mnaowapenda katika wanawake,
Oweni mnaowapenda katika wanawake.
madamu mtawafanyia insafu uadilifu wawili
Kama wewe uko na nguvu. Kwanza imeanza na mathna, wawili, au watatu au wanne tu, malizia.
au watatu au wanne tu. Na mkiogopa kuwa hamwezi kufanya uadilifu,
Wewe ukiona wewe hauna uwezo wa kukimbia marathon. Unajua hapa kuna vijana wadogo Yaani wewe uone huna uwezo wa kukimbia marathon.
kuna watoto, basi oweni kamoja tu.
Mungu anasema uoe mmoja tu. Sikiza, ngoja kwanza. Yaani Mungu amekupa option. Kama wewe unajielewa, huna nguvu, labda hata nini unakimbianga nusu kiwanja unaanguka, wewe kuwa na kamoja kwa sababu hautaweza wawili. Lakini kama wewe unamaliza kiwanja, unarudia tena mpaka kiwanja kinalalamika, wewe ongeza ya pili kwa sababu unaumiza kiwanja. Ngoja kwanza. Kwa Biblia pia inakubali kuoa mke zaidi ya moja. Kuna watu walioa 4:10 na ngapi?
Ile 10
4:19 kitabu cha Mwanzo. Hii mambo ni ya wazungu, ya kuoa mke mmoja ni ya wazungu, sio ya Mungu.
4:19 kitabu cha
4:11. Lakini uwe uko na kanguvu.
4
Na kama sasa mtu mwingine unapata ako na gorofa kama tuseme kama 5, 5 6, alafu anazaa watoto wawili.
5 6.
Hiyo ni uchoyo bana. Sasa watoto kama uko na nguvu. Lakini kama una nguvu umeambiwa kangapi? Kamoja. Kama wewe ni tuktuk.
Na ujue
Najua kuna tuktuk, kuna trailer, kuna nini. Na nguvu ni mara mbili.
nguvu ni mara mbili
Lazima uwe na nguvu ya kukimbia na uwe na nguvu ya hapa pia.
ya kukimbia na mali hapo.
Because huwezi kukaa tena na wake wawili na huwezi kuwalea. Uwe na mahali unajua hawa watoto watasoma na hawa watasoma na huyu mke anashiba na huyu anashiba. Sikiza.
Inasema kitabu cha Mwanzo 4:19,
Ine. Lameki alikuwa ni mtu wa saba kutoka Adam aumbwe.
Lameki akajitawalia wake wawili.
Lameki akaoa wake wawili, hakuoa mmoja.
Jina la wa kwanza
Mpaka majina umepewa jina ya kwanza.
ni Ada na jina la wa pili ni Sila.
Sikiza, alikuwa na wake wawili huyu. So Biblia hakuna mahali imemkataza wala nini. Mzungu ni kukuja na theory yake ya kukuharibia wewe maisha, kwa sababu hataki uzaane na uendelee. So ukiwa na uwezo wewe una na uchoyo, wewe uko na uwezo, wewe ongeza. Wacheni kubebwa akili na watu ati lazima ukae na mke mmoja, na wewe uko na uwezo, pesa uko nayo, uko na uwezo wa kukimbia, wewe ongeza bana. Badala ya kuzini, kuzini ni mbaya. So usizini. Naona Naona, badala ya kuenda kuzini, kwa sababu ukizini unapata ukimwi huko nje, unaletea mke wako kwa nyumba. Alafu nyinyi Wakristo, hebu songa hivi kidogo kidogo tu. Nyinyi Wakristo kuna kitu moja mimi nashangaanga. Kwanza hata Wakristo hakunanga Mkristo wa mke mmoja.
Wale wana uwezo. Sisi tunaonanga mazishi, mtu anakufa akienda kuzikwa, kunatokea wanawake wengine wawili wako na watoto tena wanafanana na yeye, na wakienda hata watoto wengine hawahitaji DNA. Ukiangalia huyu unaona huyu ni mgaka kabisa, huyu hata hahitaji DNA, unaona?
Hebu angalia ile mtoto ya Mutula Kalonzo.
So nyinyi huwa tu ni kuficha, mnafichanga. Sasa sisi Waislamu hatufichi, sisi tunatangazia mpaka family, ili ukikufa hakuna vita ya family, usawaambia mimi nina wawili, lakini nyinyi mnaweka kengine huko Korogocho, lakini wewe ukikufa ndio anakuja kwa mazishi na ako na watoto kama wako kabisa, anaenda tena kwa koti, tena koti inafunga hiyo mazishi mpaka DNA ifanywe, na ikifanywa inatoka typical ni yako. So afadhali utangaze ukiwa hai, sema mimi nina wake wawili, so nikiondoka hawa wake wangu wawili, kila mtu apate posho lake ili alee watoto wake, inakuwa very clean. Ni ile tu mnaogopa wazungu. Wazungu hakuna mahali watatupeleka. Hii dunia ni ya Mungu, sio ya wazungu.
Sasa kumalizia ni
Sasa haya,
Haya, swali ya mwisho.
Swali ya mwisho.
swali la mwisho kabisa kwa kumalizia.
Maanake na mimi na mmoja kwako, Alafu ndio huyo aulize.
Haya, nikiangalia kwa pande ya Kiislamu, familia nyingi sana ni za kiutajiri kwa Uislamu.
Naam. Naam. Naam.
Ndiposa mi sasa huanga nashindwa kati yenu nyie na Wakristu, tukitazamia unabii una utofauti kati yenu na wao.
Kwanza unaposema famili nyingi za Waislamu ni matajiri, unatupata vizuri eh? Kuna Waislamu pia ni maskini. Lakini mbona unaona kama watu wako ambao hawajiwezi? Hata mimi mwenyewe ndio hivyo, hali yangu Mungu ndio anajua. Tulia. Ni kwa nini kwa Waislamu unapata watu wengi wana utajiri ama wanajiweza? Ni kwa sababu sisi hatufanyi kama nyinyi Wakristo. Nyinyi mnapotoa sadaka mnapatia matajiri. Wewe saa hii tuko karibu watu 50 hapa. Mnasema tunaenda kanisani kutoa sadaka. Kila mtu anatoa 10,000 zake. Zote mnapatia mtu mmoja. Huyo mtu mmoja ananunua magari makubwa, anaanza kutembeanga, watu wanabaki maskini. Lakini sisi katika Uislamu tunaambiwa hivi, 9:60 Qur'an. Sikiza.
Sadaka, sadaka, sadaka hupewa watu hawa mafakiri na maskini.
Sikiza. So ule Muislamu ambaye yuko na mali, yeye ndiye anapatia yule hana mali. Na nielewa sadaka. Kuna kitu inaitwa zaka. Nyinyi mnaita fungu ya 10, mnatoa kila mwezi. Sisi tunatoa mwaka mara moja zaka. Zaka ni mali ambayo imeenea. Wewe mali yako unaona kama uko labda milioni 20 ziko kwa bank na umefanya mambo yako yote umemaliza. Hiyo katika hiyo milioni 20 unaambiwa utoe dhurudhi katika hiyo nini. So utatoa kama 2 milioni na nusu hivi ama 3.
Milioni 20 kama
Sasa
Kwa milioni 1 25,000.
Tuseme tukisie tu, wacha tukisie ni milioni 2. Tulia, tukisie ni milioni 2. Hizo milioni 2 si upatie mtu apeleke, we mwenyewe unajua maskini. Unaenda kama ni Korogocho, unaangalia unaona huyu ni maskini. Unamuita kando, unamwambia mimi niko na zaka yangu. Zaka yangu ni milioni 2. Na sitaki nikupatie alafu ukule yote. Unaweza fanya biashara gani ama nikupe advice gani unaweza fanyia hii pesa? Unamueleza, anakupa pesa, anakuonyesha, na wewe ukifanya na wewe utatolea maskini mwingine. Ndio unaona sadaka ilikuwa ni ya kumaliza umaskini, lakini upande yenu ni ya kutajirisha wachache, wengine wanaumia. Ndio unaona mnabaki maskini na hamuwezi kunini, kwa sababu Yesu alisemaje? 18:18 kitabu cha Luka.
nasema enda kwa Mungu. Nasema hiyo kwa Mungu.
Kwa sababu Mungu hakuli sadaka. Hii lazima tuelewane hii kabisa. Kusema ati sadaka ni ya Mungu, Mungu hakuli sadaka. So sadaka inaenda kwa masikini, ndio specific wamepewa nini.
Haya,
Lakini ukidanganywa na watu sadaka tolea Mungu, hakuna wakati Mungu atakula sadaka. Ni mtu atanunua Range Rover alafu anakupita hapa, hawezi kupe hata lift kwa sababu anasema huyu ni mjinga, analetea tajiri. Wewe utatoaje shilingi 1000 upatie mtu anaishi Karen, wakati hapo uko na maskini? 1000 si upatie huyu maskini anunue unga akule? Ndio huyu maskini akuombee Mungu. Wewe unapelekea mtu ako Karen, mtu anatembea na Range Rover. Range Rover ni ya 27 million. Alafu unampelekea 1000. Kati ya wewe na yeye nani ako na akili? Si yeye ndiye ako na akili anakuvuna wewe.
Ndio hivyo hivyo.
hiyo pesa naweka mafuta.
Hebu sikia 10 hata itoshi mafuta hiyo. 18 18.
18:18 kitabu cha Luka.
Sikia Yesu anasemaje?
Na ni kitabu kila siku mnasoma.
Ni Biblia.
Na nikuulize, Yesu ameishi maisha yake duniani. Usaisikia siku moja Yesu aliitisha watu sadaka?
Hamna.
Sasa kama Yesu hakuitisha watu sadaka, wachungaji walitoa wapi guts ya kuitisha watu sadaka? Mara nitakuja hapo 18 18, sikiza.
Tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu mema, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, mbona unaniita mema? Hakuna aliye mema ila mmoja, naye ndiye Mungu.
Malizia.
Wazijua amri: usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako. Akasema, hayo yote nimeyashika tangu utotoni mwangu. Yesu aliposikia hayo alimwambia, umepungukiwa na neno moja, viuze ulivyo navyo vyote ukawagawanyie maskini.
Ah, kumbe Yesu anaambia ule tajiri auze alivyo navyo akapee nani?
Maskini.
Mbona Yesu?
Na sisi Waislamu matajiri ndio wanapea masikini, lakini nyinyi masikini ndio wanapea matajiri. Ndio unaona mnabaki masikini nyinyi sasa. Nyinyi mlifanya opposite. Yesu nyinyi ndio wajinga kwa sababu nyinyi ndio mnapelekea matajiri. So mnafaa mtumie akili mjue Malaki 3:10 ambayo inatumika. Hebu angalia andiko inayotumika kwa kuibia watu mali yao. Utafukuzwa kanisa, mimi najua. Kwa sababu kanisa kwa mfano kwanza kuna kitu kingine alafu watu wanakosea. Kanisa utawekaje picha yako na ya bibi yako? Na ni nyumba ya Mungu. Nyumba ya Mungu utawekaje picha yako na bibi yako wewe?
Hata mimi nilikuwa nahitaji kuuliza hilo swali.
Haya.
Ni kwa sababu ni private property. Nyumba ya Mungu haufai kuweka picha yako na ya bibi yako kwa sababu sio yako, ni ya Mungu. Na ndio unaona kwa msikiti hakuna picha ya imamu na bibi yake, hakuna, kwa sababu ile sio nyumba yake, ile ni nyumba ya Mungu.
Na akiweka atapata shida sana.
Atapata shida kwa sababu utawekaje nyumba ya Mungu picha yako na ya bibi yako? Ni kumaanisha hiyo ni property ya mtu, na ndio unaona watu wanaweka picha yake na ya bibi yake. Wewe ukienda kuuliza swali wanakaa chini wanasema fulani ako na siasa afukuzwe kai kanisa. Wewe utafukuzaje mtu kwa nyumba ya Mungu? Nyumba ya Mungu unaweza fukuzaje mtu ambaye Mungu alikuumba alafu unafukuza mtu kwa hiyo nyumba?
Hauna kibali.
Hauna kibali ya kufukuza. 3:10 Malaki.
Haya, 3 Haya, inasema hivi:
Uliosema, hebu sikiza. Mahali kuna chezewa mchezo.
Leteni, leteni zaka kamili
Leteni zaka kamili.
ghalani, ni store, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu.
Ghalani ni store. Malizia pole pole. Sikiza, wanakata hapo. Wanasema si unaona Mungu anasema ulete kuwe chakula nyumbani mwangu. Hakuna mahali imesema ile chakula ikuliwe na mchungaji. Kwa mfano Wakikuyu wale wako hapa wanajua. Wakikuyu zamani wakiwa wakulima walikuwa wakitoa chakula anachota kidogo mahali ambapo njia zimepatana, wamejenga hiyo kitu inaitwa store. Anaweka chakula pale kwa ajili ya mtu ambaye anatembea hana chakula, akuje achote hapo aweze kwenda kupikia watoto wake. Na hii ndio inamaanisha watu wapeleke chakula, kuwe na chakula nyumbani mwa Bwana, ili maskini akija anachota anaenda kula, lakini sio mtu mmoja na bibi yake wao wananona na nyinyi mnakonda. Hiyo sio hiyo. Sasa Yesu anasemaje kwanza kuhusu sadaka? 12:7. Sadaka ndio imekuwa wizi mwingi sana. Ndio unaona saa hii Mathayo 12 ndio unaona, na mimi sipigi mtu.
Mathayo.
Unaweza ona hapa kuna kanisa iko na watu 20, hapa kuna ingine iko na watu 15, hapa ingine watu 20. Kwa nini msijenge nyumba moja mkae ndani?
Hata mie nauliza hilo swali.
Angalia msikiti. Msikiti si tukijenga mpaka ijae ndio utaona, na hii ingine lazima iende ikajengwa mbali kwa sababu hakuna biashara iko pale. Huwezi jenga kanisa hapa na ingine hapa na hii jajaa na ile iko nusu, because you are after something. Hebu sikiza 12:7.
Hii kitabu cha Mathayo 12:7 inasema.